For the Prime Minister, he may have construed his remarks to be food for thought for the ministers and assistant ministers who were gathered in Mombasa for a bonding session.
And then a minister goes to the Mau and begins to chest stamp, issuing ultimatums to the same government. My people. Why does that minister believe that those people are more his people than they are government's people?
And yet, with these remarks, Raila was kicking up a fresh political storm.
Blackmail and intimidation are barbaric, oppressive, retrogressive tools of subjugation, and we will not accept.
Imesemekana sisi tunakuja kuchochea, imesemekana ya kwamba tufunge midomo, tusizungumze kwa tabu yenu.
Kama kukosa adabu ndio kubeba bendera ya kutoa watu hapa, wacha hiyo bendera iraruke.
Wengine wanapiga kifua ati hata nyinyi ni watu wao. Wako wapi sasa?
In fact, according to the leaders, Raila was using the Mau issue to win international acclaim and probably angle himself for a Nobel Peace Prize like Professor Wangari Maathai.
Kama iko mkutano Copenhagen ama sijui iko mkutano wapi, sio lazima uwafanye Wakenya waishi kama wakimbizi, waishi kama wanyama katika taifa yao, ndio upate ya kwenda kusema mahali pale. Hiyo ni ubepari.
Mheshimiwa Raila, anza kuangalia vizuri. Huwezi kwenda kuomba Nobel Prize kule Copenhagen kwa watu yetu ya Mau.
And the leaders who were close allies of the Prime Minister in the 2007 general election made it loud and clear that their support for the PM was no longer guaranteed.
Alikuwa anatudanganya alishinda kiti ya urais. Mimi najua hakushinda. Alishinda kweli? Hata tunataka yeye atoke hapo, awache Kibaki peke yake aendeshe hizo.
Because the person who was challenging, if he was sure that he was cheated out of those results, he should have gone to court. But instead, he knew that he had no basis to challenge the winning of Kibaki.
It could be that the impending Mau evictions that are driving a wedge between the PM and the Rift Valley leaders, but it could also be a result of a political fallout between Raila and Ruto. Chris Thairu for Sunday Live.